Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watazamaji Waislamu popote pale mlipo, Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba waja wake katika mgongo wa ardhi hii akiwa na makusudio maalumu ambayo anataka viumbe wake wayafikie mafikio hayo. Lakini Sheitan amekuja kuwatoa viumbe na amefanikiwa kupata gurupu kubwa la viumbe kulitoa katika yale makusudio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka viumbe wakija hapa duniani wafikie makusudio hayo, akawapeleka katika upande mwingine ambao Allah subhanahu wa ta'ala anauchukia upande huo, laisa alqiyas. Malengo na makusudio ya kiumbe kuumbwa hapa duniani ni kuwa yeye aje kufanya yani yale majukumu ya kumtumikia Mola wake tabaraka wa taala kwa kusudio moja tu la kutafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo inaitwa ni ibada. Na ibada lazima ifanywe kwa ikhlas, yani unafanya kwa kuitakasa ile ibada. Hakuna ambaye ninamkusudia katika ibada yangu hii, katika jambo langu hili, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala na kupata radhi zake subhanahu wa ta'ala. Shaitan akaja akawatoa kwa bidii kubwa, akazichezea ikhlasi za waja. Sasa imekuwa kuna baadhi ya watu wanaabudu, lakini katika ibada zao hawatakasi ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanaangukia katika ushirikina, wanamshirikisha. Yani yaabuduna ma'a Allahi ilahan akhar, wanamwabudia pamoja na Allah Mungu mwingine. Hawa zimechezewa ikhlasi zao, ule utakasifu wa kuitakasa ibada kwa ajili ya muumba peke yake, shetani akachezea akaharibu kila kitu. Na wapo katika viumbe ambao wanamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa makusudio ya dhati kabisa, hawaabudii chengine isipokuwa shetani nao akawachezea katika ikhlasi zao kule kuwa ile ile ibada ambayo yeye anamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ile ile ndani yake shetani akamtoa katika makusudio ya kuitakasa ile ibada kwa ajili ya Allah peke yake. Sasa ikafika kuwa anaabudu, ndani yake ana makusudio, ima watu wamuone, riaa nnas, kuonyesha watu, au sum'atan minan nas, au kusikilikana na watu. Ikawa yeye sasa hendi katika lile grupu la washirikina, lakini na yeye imechezewa ikhlasi yake, ule kutakasa ibada yake, ikawa sasa anafanya kwa ajili ya watu. Au inawezekana hakusudie kuonekana na watu, wala hakusudii kusikilikana na watu, lakini anakusudia pato la kidunia. Nafanya ibada hii, nafanya jambo hili la kheri ili nipate kipato fulani cha kidunia. Hana kabisa nia ya kumkusudia Allah subhanahu wa ta'ala. Yani hapa tunajitahidi kueleza kwa ufupi namna gani ash-shaytan talaab bi ikhlasi al-ibad, vipi shetani amecheza na ikhlasu al-ibadi au bi ikhlasi al-ibadi, amezichezea zile ikhlasi za waja hawa, akawafanya wawe wanakosa ikhlasi kwa sampuli fulani na hawa wanakosa ikhlasi kwa sampuli fulani, ilhali Allah tabaraka wa taala anasema katika kitabu chake kitukufu, wama umiru, wala hawakuamrishwa viumbe wote waliopo hapa duniani, wakiwemo ahlul kitabi, Mayahudi na Manasara, wala hawakuamrishwa illa liyabudu llaha, isipokuwa walichoamrishwa. Haya ndiyo malengo, ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislam, illa liyabudu llaha, isipokuwa waje wamwabudie Allah, waje wamtumikie Allah. Na ukilifahamu neno hili ibada, basi utaelewa makusudio makubwa. Neno hili ibada, ndani yake yule mfanyaji wa ibada anaitwa abdun. Abdun kwa ain, halafu ba, halafu dal. Abdun, abdun manake ni mtumwa au mtumishi. Kwa hivyo neno ibada limetokana hapa hapa vile vile, kwa maana ibada ni utumishi, yani utumwa. Kwa hivyo mimi mwenye kuabudu, al-abidu, maana yake mimi ni mtumwa, ni mtumishi, namtumikia bwana wangu yule ninayemwabudu. Hivyo Allah ni bwana wetu, Allah ndiye muumba wetu, Allah ndiye mshughulikiaji wetu. Inastahiki kwa kila mmoja katika sisi watumwa tuwe na sifa bora ya kushindana katika utumwa, kila mmoja ende mbio kumridhisha huyo bwana wetu Allah tabaraka wa taala. Walihadha huna yaqul wama umiru, wala hawakuamrishwa amri nyingine hao viumbe illa liyabudu llaha, isipokuwa wamwabudie Allah subhanahu wa ta'ala. Tena katika hali gani? Wakati wanaabudu mukhlisina, wakiwa katika hali ya wenye kutakasa, wenye kusafisha, lahu, kwa ajili yake yeye, addina, hiyo dini, yani hiyo ibada. Kwa hivyo unamwabudu Allah, unamtumikia Allah ukiwa unafanya kwa ikhlas, yani unatakasa ule utumishi wako. Anasema hunafaa, wawe katika hali ya kunyooka. Hunafaa, wawe ni wenye kunyooka. Na hunafaa inapotumika maanake unanyooka moja kwa moja kwenye tauhid, kwenye kumpwekesha Allah, kwenye kumwabudia peke yake na kuachilia mbali shirki, na kuachilia mbali kuonyesha watu, kuachilia mbali kutaka sifa za watu, kuachilia mbali vitu vya kidunia. Yani wewe nyooka moja kwa moja, achilia mbali kushirikisha mtu katika ibada yako. Kwa hivyo kwanza limetajwa neno mukhlisina lahu din, wakiwa ni wenye kuzitakasa kwa ajili yake yeye ad-din, hizo ibada. Kisha mbele akasema hunafa, hiyo ni kutilia mkazo hiyo ikhlas, yani moja kwa moja wanyooke kwenye tauhid, waachilie mbali shirki, wayuqimu salata, na katika sampuli mbalimbali za utumishi aliyowataka watumike ni kule kusimamisha sala. Hii ni katika ujumla wa utumishi. Utumishi ni mkubwa, umejaa amri nyingi na umejaa makatazo mengi. Sisi tumtumikie Mola wetu tabaraka wa taala, lakini akataja sampuli za namna za wewe na mimi kumtumikia Muumba tabaraka wa taala peke yake. Wayuqimu salata, na wameamrishwa wasimamishe swala, wayutu zakata, na watoe zaka, wadhalika dinul qayyima, na kufanya hivyo, wadhalika, na kufanya hivyo, kila kitu, swala, zaka, ibada kwa ajili ya Muumba peke yake tabaraka wa taala, basi kwa sifa ya hanifia, basi hivyo kufanya hivyo, wadhalika, na kufanya hivyo, dinul qayyimati, ndiyo dini iliyonyooka sawa sawa, ndiyo dini iliyokuwa imara sawa sawa, ndiyo dini ilisimama kwa misingi madhubuti. Ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo, ili dini yako ambayo unajinasibisha nayo ya Uislamu iwe na mashiko sawa sawa, basi msingi madhubuti wa dini ya Kiislamu ni kuhakikisha ibada, chochote kinachofanywa wewe ukataraji Allah akuridhie kwa hicho, ukataraji Allah akupe pepo kwa kitu hicho, basi hakikisha kitu hicho usifanye shirki ndani yake. Kilichothibiti kikaitwa hicho ni ibada, hakikisha unakifanya kwa ajili ya kutafuta radhi za Muumba peke yake. Usitake kusikilikana na watu, wala usitake kuonekana na watu, wala usitafute kitu chochote cha kidunia. Hivyo vyote Allah subhanahu wa ta'ala atavileta kwa wakati wake. Vikija alhamdulillah, ni katika neema za Allah. Havijaja potelea mbali, lakini tumepata radhi za Muumba tabaraka wa taala. Na ndio maana al-Imamu Nawawi katika kitabu chake Riyadhu Salihin, mwanzo kabisa ameweka mlango wa kwanza kabisa akiuita babul ikhlasi. Tunataka kuzungumziana masala ya ikhlasi wa ihdhari niyati, na kuhudhurisha nia. Ibada, jambo lako litakase kwa ajili ya Allah, na wakati unalifanya hakikisha unahudhurisha nia. Nafanya hili kama ni ibada kwa ajili ya Mola wangu, si mazoea wala sijatezwa nguvu, ni khiari yangu mwenyewe. Mwenyezi Mungu kanipa khiari, nikitaka nifanye au nikitaka nisifanye. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, imma nikitaka mwenyewe nishukuru neema za Mola wangu niabudu, wa imma kafura au nikufuru. Hiyo ni khiari yako mwenyewe. Kwa hivyo unapofanya unakuja kwamba hujatezwa nguvu, umelazimishwa, unaonewa, la, unafanya kwa ajili ya Muumba tabaraka wa taala peke yake. Imamu Nawawi akasema mlango wa mwanzo kabisa ambao mtu atakiwa ajengeke nao ni mlango wa kufundishwa ikhlas na kuhudhurisha nia fi jamii al-a'mali, katika matendo yote, jamii yote, al-a'mal matendo, wal aqwal, na katika maneno, unasomesha, unaadhini, unasoma Qur'ani, maneno, wal ahwal, na hali zote utakazokuwa nazo, hali ya raha na hali ya majonzi, hali ya misiba na hali ya harusi, yote mazingira hayo Albarizati, yale yaliyokuwa yamedhihiri waziwazi, walkhafiya, na zile pia hali ambazo zimejificha ndani kwa ndani. Katika mazingira yote utakayokuwa, ewe ndugu mtazamaji, basi hakikisha unajijenga katika dinu alqayyima, yani dini iliyosimama sawasawa katika misingi madhubuti ya kumwabudia Allah peke yake na kutafuta radhi zake. Usitake sifa za mtu wala chochote katika dunia. Kadhalika amesema Allah subhanahu wa ta'ala kutuambia sisi viumbe pale tuko katika ibada, mathalan katika mfunguo tatu, Eid al-Hajj, Eid al-Adha, watu wanachinja, na sisi ambao hatukwenda katika ibada ya haji tumewekewa sunna vile vile ya kushiriki kuchinja. Sasa asije mtu akafikiria kwamba mimi ninachinja hapa kwa ajili ya labda Mwenyezi Mungu ananufaika na kitu fulani katika uchinjaji huu. Nini Mwenyezi Mungu anataka katika uchinjaji wetu ule? Akaleta aya katika Qur'ani kuonesha jamani, mnachinja, mnafanya ibada hiyo ya kuchinja hapo, watu wengi, nyama na nini, lakini kusudio nalolitaka ni moja tu. Msifikirie kwamba nataka hizo nyama, minyama kule ni nyie, ngozi za wanyama nufaikeni nazo nyie katika maisha yenu ya kibinadamu. Lakini anasema Allah, lan yanala Allah, hazitomfikia Allah subhanahu wa ta'ala luhumuha, zile nyama za wanyama hao, nyama zao, wala dimauha, wala damu zao. Ukichinja nyama utakula wewe, kadhalika damu itamwagika, itakwenda itapotea. Allah hahitaji hivyo. Walakin, lakini anachokitaka Allah, kinachofika kwake, kinachozingatiwa, kinachothaminiwa, kinachopembejekewa, kikamnufaisha mja. Walakin, lakini yanaluhu, kinamfikia yeye, attaqwa minkum, ule ucha Mungu unaotoka kwenu, ule ucha Mungu wenu ndio ambao unafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aya hii vile vile yatuonyesha na kutupa mafunzo ya kwamba tunapofanya mambo yetu yote usifikirie hilo jambo ndo lamfika Allah. Unapofanya jambo lolote usifikirie linamnufaisha Allah. Lan yanala Allah, hilo halimfikii Allah. Si dimauha, si damu za wanyama hao, wala luhumuha, wala nyama zao, lakini yanaluhu attaqwa, lakini kinachokwenda kwa Allah ni ule uchamungu unaotoka ndani ya moyo, minkum, unaopatikana kwenu. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema tena, qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamhu Allah, waambie vizuri ewe Muhammad, wafuasi wako waelewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka watu wanapofanya ibada wazifanye kwa makusudio yake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sije kapatikana mwingine akajifanya kudhihirisha juu juu mbele za watu, akadhihirisha kana kwamba aonekane vile anataka, anamkusudia Allah, ni mcha Mungu sana, ni mwerevu sana katika matendo yake, lakini kumbe Allah tabaraka wa taala anamuona ndani ya moyo wake kwamba huyu anataka sifa za watu, huyu anataka kipato wa kipato cha kidunia kwa kupitia hili, huyu anataka kadha, huyu anataka kadha. Yote hayo Allah tabaraka wa taala anajua. Sasa anawaambia msije mkajifanya kujidanganya nafsi zenu mkafikira mnamdanganya Allah, hajui. Bado Allah tabaraka wa taala lipo jambo analolizingatia kwenu. Sasa basi, ikiwa intukhfu, iwapo mtaficha ma yale ambayo fi sudurikum, yamo katika vifua vyenu, au tubduhu, au mkiyadhihirisha, vyovyote itakavyokuwa, ya'lamhu Allahu, anayajua hayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo usije ukapata tabu mbele za watu ukatengeneza picha nzuri ukafikiria ulichokificha katika moyo Allah tabaraka wa Ta'ala hakijui. Allah tabaraka wa Ta'ala akijua. Kwa hivyo ikiwa mtu atakusudia kusudio baya lisilokusudia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika amali yake, huenda kukawa kuna mashaka makubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo, imepokelewa hadithi an amiri almu'minina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab ibn Nufail ibn Abd al-Uzza ibn Riyah ibn Abdillah ibn Qurti ibn Razah ibn Adi ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu ta'ala anhu. Hii ni nasab ya Umar ibn al-Khattab ambaye huyu ni khalifa wa pili baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu. Ni maarufu Umar ibn al-Khattab Abu Hafs ambaye anaitwa baba yake Hafsa. Imesimuliwa riwaya hii Amesema qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama yaqulu, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, innama al-a'malu binniyati, hakika si vinginevyo matendo yote. Undhur huna, innama wanasema watu wa lugha, innama ni adatu hasrin, ni chombo cha kuweka mpaka, yani kuweka limit. Kilichomo humu ndani ya hizi brackets, yani mabano mawili baina alqausain, hicho hicho ndo ndicho hicho kilichomo nje hakihusiki. Ndio maana innama. Kiswahili sanifu, ili uitafsiri au ufanye tarjama innama, useme kwa hakika si vinginevyo, kwa sababu ni kafa na makfufa, yufidu alhasr. Anasema innama, kwa hakika si vinginevyo, al-a'malu, matendo yote. Al-a'malu ni jamu ya amal. Amal ni moja, al-a'malu ni nyingi hizo, matendo mengi. Na katika faida wanasema wanavyuoni, a'malu al-ibadi tanqasimu ila thalathati aqsam, matendo ya waja wanayoyafanya yanagawanyika kwa sehemu tatu. Kuna a'malu al-jawarih, matendo yanayofanywa na viungo, kuswali, kuhiji wa hakadha, matendo haya yanafanywa na viungo. Kadhalika kuna a'malu al-lisan, matendo yanayofanywa kwa ulimi. Hakadha tunasomeshana, mtu anasoma Qur'ani ni ulimi, anafanya dhikrullah ni ulimi. Kisha kuna a'malu alqalb, matendo ya moyo, ndio hiyo tunaizungumza hapa, ikhlas. Huo ndo msingi kabisa. Huu ni moyo unakusudia kutakasa ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, moyo unafanya kazi hiyo. Baadaye viungo ndo vinaathirika, vinafanya mambo kwa uchamungu, lakini chimbuko ni moyo. Kadhalika iman, kwanza unaamini moyoni. Kadhalika tukisema atawakkul ala Allah, kumtegemea Allah katika mambo yako, haya ni matendo yote yanafanywa na moyo. Kilillahi, unamtegemea Allah kwamba yeye ndiye atakayekusaidia. Sasa ikisemwa innamal a'malu, kwa hakika si vinginevyo, hayo matendo yote hayo, jua kwamba yanakusudiwa hapo ni matendo ya sampuli ngapi? Sampuli tatu. Matendo yote ya viungo, matendo ya kiwiliwili, kadhalika vile vile matendo ya ulimi. Matendo yote basi Mtume anasema binniyati, yatalipwa kwa nia zake. Vile umenuia ndio hilo tendo litalipwa. Kinyume chake, ukiswali bila ya kunuia hulipwi, ukifunga bila ya kunuia hulipwi. Kadhalika vile vile ukifanya amali yoyote, ukisoma Qur'an, yani kama maana yake mtu hujanuia kufanya ibada hulipwi. Mathalan unasoma Qur'ani usingizini, hakuna anayenuia usingizini, akili haipo, usingizi umeruka. Kwa hivyo mtu usingizini huwa hanuii, lakini kalala ikamtoka Qur'ani, wakati ule rufia alqalam, haiandikwi mpaka anuie kusoma Qur'an kwa wakati ule, basi itakuja ile thawabu. Kwa hivyo ibara hii yatufahamisha nini? Kwamba tendo haliwezi kulipwa mpaka utie nia. Kisha akasema wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, likulli mri'in, kila mtu, kwa kila mtu, maana wa atapata kile alichokinuia. Kwa hivyo kwanza unuie, kisha ukishakunuia bado haijatosha, inaangaliwa ile nia, umenuia vipi? Maana inawezekana ushasimama, ushatia nia, nataka kuswali, sawa, hiyo innamal a'malu binniyati, ushapasi kipengele cha kwanza. Hakika si vinginevyo matendo yote yatalipwa kwa nia, we ushapasi, ndio ushanuia kuswali eti, lakini bado haijatosha. Ni kuonyesha namna gani Allah subhanahu wa ta'ala anazingatia ibada zinuiwe kwa ajili yake peke yake. Kwanza unuie, kisha unuie kwa ajili yake peke yake. Sasa hichi kipengele cha pili cha hadith ndo kinazungumzia kwamba inapimwa sasa ile nia yako, umenuia kwa ajili gani? Ndio anasema wa innama, na kwa hakika si vinginevyo, likulli mri'in, kila mtu, maana wa atalipwa kwa kile alichokinuia. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoa mfano wa amal ambazo wanazifanya watu ili ieleweke vizuri anakusudia nini. Akatoa mfano huu akasema, faman, basi yoyote yule ambaye kanat hijratuhu, itakuwa kuhama kwake, ila Allahi wa rasulihi, ni kuelekea kwa Allah na mtume wake, yani kwa ajili ya Allah na mtume wake. Mathalan wewe na mimi tunahama hapa katika mji huu, huu mji una kufru, hatuwezi kuabudu vizuri, mazonge kila wakati, katika upande wa huku watu wanakufanyia tafrani, ukija huku watu mara umebanwa, mara hivi mara hivi, huna raha kuabudu.
Basi ipo ibada ya kufanya hijra kama Mtume alivyofanya hijra pamoja na maswahaba wake radhiallahu ta'ala anhum na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, wakahama Makka wakahamia Madina, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna ardhi wasi'a, ardhi yangu ni pana sana, fa iyaya fa'budun, basi niabudieni peke yangu, ondoka hapo nenda kule. Hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukibana huku katika njia za kheri, njia za ibada, unatakiwa uhame hapa uende kule. Akikubania huku, hama nenda huku, huku utafanya ibada zako vizuri. Sasa hilo tendo la kufanya ibada, si ndio unatoka hapa katika mji wa kufuru unakwenda katika mji upate uabudu vizuri? Ndo Mtume anapiga mfano tendo hilo, ndo unahama eti. Anasema sallallahu alayhi wasallam, faman kanat, basi yule ambaye itakuwa hijratuhu, kule kuhama kwake, anahama ila Allah, yeye kwa ajili ya Allah, na kwenda huku kuabudu, huku nabanwa, sina raha mimi, sina utulivu, siabudu vizuri, kama ni msomeshaji sisomeshi kwa raha, kama ni mwanafunzi sisomi kwa raha, alimradi kama ni mlinganiaji silinganii kwa raha, wananibana hivi na hivi. Basi toka hapo, nenda pahala pengine, kayafanye hayo ila Allah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuinusuru dini yake, wa rasulihi, na kwa ajili ya mtume wake sallallahu alaihi wasallam, kupata kuzisoma sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzifahamu, kuzifanyia kazi kwa utulivu katika ardhi hiyo, na ukawaenezea watu bila ya bughdha, bila ya vurugu, kulikoni kwenye ardhi uliyopo hivi sasa. Basi ukihama hivyo kwa ajili ya Allah na mtume wake, mtume anasema malipo yatakuja hivi, fahijratuhu, basi kuhama kwake huko, yani fajazau hijratihi, malipo ya kuhama kwake huko, ila Allahi wa rasulihi, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Tazama malipo yalivyotimia, vile nia yake ilivyo, malipo yamekuja vile vile. Au umefanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi kamula thawabuka, malipo yako yamekamilika, ila Allahi wa rasulihi. Na yoyote mwenye kufanya jambo kwa ajili ya Allah na mtume wake, hasara ya chochote. Huo ni mfano mwanzo. Kisha akasema waman, na yule ambaye kanat hijratuhu, itakuwa kuhama kwake, anahama na huyu lidunia, lakini kwa ajili ya dunia, yusibuha, atakayokwenda kuipata huko. Anatoka hapa, pengine anafuatana na watu wanaohama kwa ajili ya Allah. Hawa wanatoka huku wanakwenda huku kwa ajili ya Allah, lakini na yeye akajiingiza mule ili watu wamuone kwamba na yeye eti kahama pamoja na wale mashehe na wale wacha Mungu na wale wenye kufanya ibada na wale wanafunzi, akajichanganya mle. Lakini kumbe nia yake ashamtongoza mwanamke, wakakubaliana kuoana, lakini mwanamke akamwambia mimi sitaki kuolewa hapa, njoo kwetu. Akaingia katika lile gurupu la wanaokwenda kule ili ende akaoe. Au kashapata habari kwamba mji huo biashara ziko vizuri, anatoka hapa anakwenda huku kwa ajili ya biashara. Wenzio wametoka kwa makusudio mengine na yeye anatoka makusudio mengine. Basi mtu huyu wa pili huyo. Waman, na yule ambaye kanat hijratuhu, itakuwa kuhama kwake lidunia yusibuha, kwa ajili ya dunia atakayokwenda kuipata huko, anakusudia akaipate huko. Au imraatin, au mwanamke, yankihuha, atakayekwenda kumuoa huko, kama hivyo tulivyotaja mfano. Basi Mtume anasema fahijratuhu, basi huyu kuhama kwake huko, yani fajazau hijratihi, malipo ya kuhama kwake mtu huyu, ila ma, ni kwenye hilo hilo ambalo, ma, jambo ambalo hajara ilaihi, amehama kwa ajili yake. Yani hicho unachokiendea, kama ni biashara ndo malipo yako hiyo hiyo biashara. Kama ni huyo mwanamke, basi malipo yako ni huyo huyo mwanamke. Kwa hivyo ukienda huko ukifanikiwa kibiashara, ujue ndo Mungu kakulipa ile nia yako uliyoitaka. Na kama hujafanikiwa, hujaipata, maana yake ndo umekula hasara patupu. Maanake ulikusudia jambo ambalo faida yake ni duni, hujakusudia akhera wewe ambayo faida yake haishi. Kwa hivyo ukiambiwa Mtume swalla sallam hata hakutaja kwamba fahijratuhu ila dunya yusibuha au ila mraati, kaona kinyaa, manake kulirudia lile neno kwamba huyu anatoka kwenye mji huu anakwenda kwenye mji huu, nia si kwa ajili ya Allah, nia ni kwa ajili ya biashara. Ala, basi atakurudia mara ya pili Mtume kama alivyorudia huku mara ya kwanza. Mara ya kwanza amesema faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, karudia vile vile nia ilivyokuja na malipo yatakavyokuja. Mara ya pili kaitaja nia tu, kisha haja kwenye malipo hajarudia tena. Man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, alitakuwa aseme fajazau hijratihi au fahijratuhu ila dunya yusibuha au lidunya yusibuha. Na hapa akisema au imra'atin yankihuha, ay fahijratuhu ila imra'atin yankihuha, Hakurudia Mtume kwa sababu ni kinyaa kurudia, ni jambo baya ambalo mtu atalifanya, jambo la kukusudiwa kheri ibada, yeye akakusudia mambo mengine yasiyokuwa ibada. Kwa hivyo hadithi hii ya Umar ibn al-Khattab ambayo ni muttafaqun ala sihhatihi, imewafikiwa, imekubaliwa katika kusihi kwake, na maana yake yani wale wanaovyuoni wanaopokea hadithi wamekubaliana kwamba hadithi ni sahihi, haina shaka. Kwa nini? Kwa sababu hadithi hii rawahu imama almuhaddithina, wameisimulia maimamu wawili wa hadithi. Imama yani al-aslu imamani, hudhifat an-nun lilidafa, asli yake hapa ni imamani kwa muthanna kwa nun, lakini imeondoshwa nun wakati wa idhafa. Na almuhaddithin yani wanawavyuoni wa hadithi. Sasa hawa wanawavyuoni wa hadithi hawa wana viongozi wao, wale maimamu wakubwa wakubwa ambao ndio waliosimulia hadithi hii, wako wawili hao. Kwa hivyo ndo anasema rawahu imama almuhaddithin, hadithi hii wameisimulia wale maimamu wawili, maimamu wa watu wa hadithi, wale wanaovyuoni wa hadithi, viongozi wao, ambaye wa kwanza anaitwa Abu Abdillahi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi al-Bukhari, maarufu sana al-Imamu al-Bukhari, atoka katika mji wa Bukhara. Sababu hii an-nisba nisbatun ila baladihi, yani balad Bukhara, amenasibishwa kwenye mji wake kwamba huo ni mji wa Bukhara, kwamba huyo al-Bukhari anatoka huko, lakini jina lake ni Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim. Kadhalika imamu wa pili ni Abu al-Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, naye huyu amenasibishwa na mji wake vile vile an-Naisaburi, maarufu ni Imam Muslim an-Naisaburi. Fi sahihaihima, wamesimulia hadithi hii katika sahihi zao mbili, sahihaihima, katika zile sahihi zao mbili, huyu ana sahihu al-Bukhari na huyu ana sahihi Muslim. Hivyo ni vitabu hivyo. Basi alladhaini, vitabu hivyo ambavyo alladhaini, ambavyo kwamba huma asahhu alkutubi, hivyo ndio vitabu sahihi zaidi almusannafa, vilivyotungwa na mikono ya watu. Ukiachia Qur'an ambayo haijatungwa na mkono wa mtu, basi kitabu cha mwanzo na cha pili kinachozingatiwa katika Uislamu kwa usahihi zaidi kupokea mafundisho ni Sahihu al-Bukhari pamoja na Sahihi ya al-Imamu Muslim, alladhaini ambavyo huma, hivyo viwili, asahul kutubi almusannafati, ndiyo vitabu sahihi zaidi vilivyotungwa na mikono ya wanadamu. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, ndugu yangu Muislamu, popote pale ulipo, leo tulikuwa tunazungumziana kuhusiana na masala ya umuhimu wa ikhlas, kuzitakasa ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ihdhari niyya, kuhudhurisha nia fi jamii al-a'mal, katika matendo yote, tendo lolote unalolifanya mkusudie Allah, tia nia Allah akulipe malipo kwa tendo lako hilo. Wal aqwal, na katika maneno yote. Wal ahwal, na katika hali zote mtu atakazokuwa nazo. Albarizati, zile hali zinazodhihiri mbele ya macho ya watu. Wal khafiyya, kadhalika vile vile hali ambazo zinajificha. Mada hii bado ni refu kutokana na umuhimu wake, ndiyo msingi wa sisi kuumbwa. Allah tabaraka wa taala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, wala mimi sijaumba majini na watu isipokuwa waje kuniabudia mimi tu. Yani wanasema wanavyuoni, illa liwahiduni, isipokuwa waje wanipwekeshe mimi peke yangu, sitaki mshirika mimi. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyosimulia, aliyopokea kutoka kwa Mola wake, inaitwa hadithun qudsi, anasema ana aghna shurakai ani shirki, Mwenyezi Mungu anasema mimi nimetoshelezeka, mimi ni mkwasi kutokana na washirika, sitaki kushirikishwa mimi, nimejitosheleza mwenyewe. Man amila amalan, yoyote atakayetenda tendo lolote, ashraka ma'iya fihi ghairi, akashirikisha pamoja na mimi ndani ya tendo lake hilo mtu mwingine asiyekuwa mimi, taraktuhu wa shirkahu, nitamwacha na shirki yake, ondoka, nenda huko unakokwenda. Kwa hivyo jambo ni jambo la hatari sana. Kwa hivyo insha Allah tutakuja kuonana tena katika kipindi kinachofuatia katika mwendelezo wa habari hii ya kuzungumziana masala ya ikhlas na kuzitakasa ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atupe taufik na atukutanishe katika kipindi kijacho kwa salama na amani. Wa akhiru da'wana anil hamdu lillahi rabbil alamin.